Dozen Selection.
Miongoni mwa habari iliyoshika hatamu na kugusa mioyo ya watu wengi Tanzania ni habari kuhusiana na kifo cha mwanadada aliyekuwa makeup artist maarufu jijini Mwanza ambaye anajulikana kama Salha mwenye umri wa miaka 27, ambaye hivi karibuni amedaiwa kufariki dunia baada ya kufyatuliwa risasi kadhaa na aliyekuwa mume wake ambaye anajulikana kama Said, ambaye hivi karibuni pia jeshi la polisi jijini Mwanza limeripoti kuupata mwili wake katika fukwe za Ziwa Victoria akiwa amefariki dunia na kusemekana kwamba yawezekana pia alijifyatulia risasi katika eneo la kidevu chake. Habari ya kifo cha Salha ilionekana kuwagusa mastaa wengi sana Tanzania, akiwemo Diva the Boss na Shilole, ambao wao walitumia kurasa zao za Instagram kuweza kuelezea the way ambavyo imewagusa na kualert wasichana mbalimbali ambao wapo katika mahusiano yao kuweza kuwa makini zaidi. Tunda Cappuccino pia ni miongoni mwa mastaa ambaye ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea situation ambayo alikuwa akipitia, ambayo ni the same kama ambayo alipitia marehemu Salha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tunda ameandika ujumbe mrefu kidogo ambao kiufupi unaelezea ashawahi kupitia mahusiano ambayo alikuwa kitu kidogo akifanya anapigwa, na iliweza kufika mbali zaidi mpaka kutishiwa kupigwa risasi. Dozen Selection tumemtafuta Tunda, anaelezea ilikuwaje na anawashauri nini wasichana ambao wapo katika mahusiano sahihi.
Yaani imenishtua tu kwa sababu ni vitu ambavyo yani nafahamu, yani shapitia mazingira kama hayo. Kwa hiyo unapoona mtu amekufa na nini, unakuwa unapata picha, ni vitu ambavyo vinakuwa yani vitu sijui niseme, lakini ni kitu kimenishtua kiukweli.
So wakati ambao ulikuwa unanyanyaswa na mshikaji yule, ulishawahi kwenda katika mamlaka yoyote labda kwenda kushtaki kupata msaada?
Vitu vilikuwa vingi vingi tu, yani vipo mpaka ambavyo vilifika huko kwenye mambo hayo ya sheria na nini, lakini mwisho wa siku ni yani njia kubwa mimi naona tu ni kumove on na kufanya maisha mengine, kwa sababu hujazaliwa na mtu mpaka mfikie stage ambayo yani mnashikana BASTOLA mna nini, inakuwa tena ni too much yani. Mtu hujazaliwa na ni bora tu kumove on kufanya vitu vingine. Kwa kuna vitu vingine mimi nahisi ni kuendekeza, ukiweza kuchukua hatua mapema unaweza tu ukatoka kwenye lifestyle ya hivyo.
Kwa hiyo wewe na mshikaji yule mko poa sasa hivi eh?
Hamna vita tena, like kutakuwa na vita gani tena kati ya watu ambao kwenye mahusiano? Hamna vita, ni hivyo yani kila mtu anaendelea na maisha yake tu kawaida.